Najua hapo ulipo na maswali mengi, na mojawapo ya maswali utakayokuwa unajiuliza, Urusi kwenye vita vyake na Ukraine ambavyo Urusi aliita ni operation maalum dhidi ya Ukraine, ameshinda vita hivyo dhidi ya Ukraine? Na kama ameshinda, ameshinda kwenye maeneo gani? Na kwa nini mpaka sasa Urusi hajamaliza vita vyake na Ukraine? Ni kwamba amefeli mahali, licha kwamba Urusi kuwa ni taifa kubwa, dude la kivita? Twende pamoja. Urusi imefanikiwa kudhibiti maeneo ya Ukraine, maeneo makubwa makubwa. Moja kabisa ni eneo la Crimea, sehemu kubwa ya Luhansk na Donetsk, na baadhi ya maeneo ya Zaporizhia na Kherson. Lakini Urusi bado moja kwa moja haijafanikiwa kutimiza malengo yake makuu ya kijeshi. Ndio maana vita bado vinaendelea, kwa sababu Ukraine imepinga vikali, imefanya mashambulizi ya kurudisha ardhi, na hali imegeuka kuwa vita vya kuchosha na vya muda mrefu. Maeneo ambayo Urusi inayadhibiti, nimekutajia eneo la Crimea ambalo Urusi iliweza kulichukua eneo hili mwaka 2014 na bado eneo hili lipo chini ya Urusi kikamilifu. Lakini pia eneo lingine ambalo Urusi amefanikiwa kushinda na kudhibiti ni eneo la Donbas. Hapa kuna eneo la Luhansk na Donetsk. Urusi hapa amedhibiti sehemu kubwa, ingawa baadhi ya miji bado ipo mikononi mwa Ukraine. Na hapa ndio maana nimekuwa nikikuletea kile kinachoendelea vita vya Urusi dhidi ya Ukraine, kwamba Ukraine ameshambulia hivi, Urusi kalinda kwa hivi, Ukraine kafanya hivi, Urusi kalinda hivi. Haya yote ni yale ambayo yanajiri kwenye maeneo ambayo Urusi anadhibiti. Kuna eneo la Zaporizhia. Urusi inadhibiti maeneo ya kusini ikiwemo mji wa Melitopol, lakini mji wa Zaporizhia wenyewe uko chini ya Ukraine. Eneo la Kherson, Urusi bado inadhibiti sehemu ya kusini mashariki, lakini Ukraine ilifanikiwa kuikomboa Kherson City mwishoni mwa 2022. Kuna eneo la Kharkiv. Ukraine ilifanikiwa kurudisha maeneo mengi sana 2022, lakini Urusi bado pia kwenye eneo hili ana udhibiti wa nusu ya eneo. Kwa hiyo anachokifanya Urusi ni kuendelea kuyalinda hayo maeneo na kuendelea kusonga mbele kuyakomboa yote kabisa. Sasa kwa nini vita bado haijamalizika mpaka hivi sasa? Kwa nini Putin asipige tu kombora moja au asifanye kitu tu chap na kuifuta Ukraine taifa dogo? Moja kabisa ni upinzani wa Ukraine. Ukraine, kumbuka, inapata msaada mkubwa wa kijeshi na kifedha kutoka kwa nchi za magharibi, hasa Marekani na Umoja wa Ulaya. Kwa hiyo mashambulizi, Ukraine amekuwa akiendelea kutoa upinzani kwa Urusi kwa kufanya mashambulizi ya kurudisha ardhi, na mashambulizi hayo yamepelekea kumfanya Urusi aende naye taratibu, asitaki kwenda naye kwa spidi, asije akapoteza baadhi ya vitu vyake ambavyo tayari amekwisha vitwaa. Lakini pia ukitazama malengo ya Urusi bado hayajafikiwa, ndio maana vita haijamalizika. Lengo la awali kabisa la Urusi lilikuwa kuiteka Kiev na kuibadilisha serikali ya Ukraine, jambo ambalo mpaka sasa hivi bado Putin anaonekana, kwa sababu ya kile kinachoonekana mazungumzo Marekani kuingilia na nini na nini, basi Putin anaonekana kutulia kabisa, hataki kwenda zaidi huko na mengineyo mengi. Na kwa nini alitaka kubadilisha serikali ya Ukraine Putin? Putin anataka kubadilisha serikali ya Ukraine kwa sababu ya namna ambavyo Zelensky anaonekana kutosikiliza majirani zake wanaomwambia nini, ikiwemo Urusi, kuwasikiliza zaidi NATO. Na Putin anamtafsiri Zelensky kama kichwa kigumu, kwamba mtu ambaye hajali utu. Kumbuka, kuvamia maeneo hayo kwa Urusi kupitia operation maalum ilikuwa ni kwenda kukomboa wananchi wao ambao walikuwa wanaonekana wanateswa. Kwa ukiangalia malengo ya Urusi bado hayajafikiwa. Kwa sasa hivi malengo haya ya kuichukua Kiev yamestop kwa sababu ya mazungumzo yaliyokuwa yakiendelea kabla ya kuibuka kwa vita vya Marekani, Israeli na Iran Februari 28, 2026. Ukiangalia pia huko Donbas, Urusi anaendelea kusonga mbele, bado hajafanikiwa kulitwaa lote kabisa alirasimishe kama baadhi ya maeneo ambayo aliweza kuyachukua, japo raia walisharidhia wa maeneo hayo kwamba wao ni raia wa Urusi. Kwa hiyo ndio maana vita bado vinaendelea. Lakini pia ukiangalia kwa mwaka 2023 vita hivi bado havijamalizika. Mapigano yamekuwa ya kuchosha sana, yakihusisha mashambulizi madogo na ya taratibu, na Urusi imekuwa ikipiga kidogo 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 na kwa mafanikio makubwa sana ya kimkakati.
Mojawapo mafanikio ni kupunguza nguvu kubwa sana ya jeshi la Ukraine. Niliwahi kuletea mfano wa hai kabisa namna ambavyo Ukraine amepoteza askari wa kutosha, askari wengi kabisa katika vita hivi ambao anawachukua na wapeleka mstari wa mbele, lakini pia namna ambavyo anaendelea kufanya hamasisho la raia waje wajiunge na jeshi ili akaendelee kuwapeleka kwenye mstari wa mbele. Kwa hiyo Urusi hajamaliza hivi vita, lengo lake pia anataka kumchosha, anasababisha anatengeneza vita vya uchovu, attritional warfare. Kwa hiyo taratibu anamchosha Ukraine, taratibu taratibu taratibu, kumfubaza kumfubaza kumfubaza, ili pale atakapofikia hatua ya kusema sasa naona nimalize vita, Ukraine mwenyewe kabla ya kusikia hiyo kauli basi awe ashanyoosha mkono kwa kusema mimi bas najisalimisha. Kwa hiyo yote haya ukitazama unaweza kuwa unajiuliza, kwa hayo uliyoyaeleza inamaanisha Urusi imeshindwa? Nikwambie, kijeshi Urusi haijashindwa kwa sababu haijatimiza malengo yake makuu ya kuibadilisha serikali ya Ukraine na kudhibiti nchi yote au yale maeneo ambayo alikuwa anayataka. Kwa hiyo hawajashindwa, na umesikia kila mara wanaendelea bado kusonga mbele. Lakini kimbinu zaidi Urusi amefanikiwa, na kisiasa vita hivi vimekuwa kikwazo kikubwa sana kwa Urusi kimataifa, ikikabiliwa na vikwazo vikubwa vya kiuchumi na kutengwa kidiplomasia, japo walikuwa washajipanga. Kwa hiyo ukiangalia namna ambavyo uchumi wao umetetereka, sio kwa kiasi kikubwa kama kwenye nchi ambazo zilikuwa zinamtegemea kwa upande wa mafuta, vyakula na mambo mengine mbalimbali. Kwa hiyo Urusi haijashindwa vita bado. Sasa unaweza ukawa unajiuliza kwa nini NATO anaisapoti Ukraine iendelee kupigana na Urusi? Lengo lao ni nini hasa? Sababu kuu za NATO kuisapoti Ukraine, moja kabisa ni kuzuia ushawishi wa Urusi. Ikiwa Urusi itafanikiwa kuiteka Ukraine, Urusi wangeongeza nguvu zao za kijeshi na kisiasa karibu na mipaka ya NATO. NATO hawataki na Urusi naye hataki. Yaani Urusi hataki NATO awe karibu na mipaka yake, na NATO haitaki Urusi awe karibu na mipaka yao. Kwa hiyo basi hii ingeweka hatari kwa nchi za Ulaya Mashariki kama Poland, Romania na nchi za Baltic, endapo Urusi angefanikiwa kuiteka Ukraine na angeongeza nguvu zake za kijeshi na kisiasa. Lakini pia ukirudi kwenye usalama wa Ulaya na dunia, vita vya Ukraine vinaonekana kama jaribio la Urusi kuvunja utaratibu wa kimataifa ambao ulikuwa ni utaratibu wa kikandamizi. Kwa hiyo NATO inataka kuonyesha kwamba uvamizi wa kijeshi hautavumiliwa, yaani taifa moja kwenda kuvamia taifa lingine, lakini ni taifa wanalolichukia kwenda kuvamia taifa wanalolipenda halitovumiliwa, ila wao kwenda kuvamia taifa wanalochukia wao inavumiliwa. Kwa hiyo lengo lao ukitazama, wanatembea na picha ya kwamba wanataka kuonyesha kuwa uvamizi wa kijeshi hautavumiliwa ili kuzuia mifano mingine ya mataifa makubwa kushambulia madogo, kitu ambacho hapa wamefeli kabisa. Lakini pia ukiangalia sababu yao nyingine ni kulinda uhuru na mipaka ya Ukraine. NATO wao wanasisitiza kwamba Ukraine ni taifa huru lenye haki ya kujilinda dhidi ya uvamizi. Kwa hiyo wanakwenda kuisaidia Ukraine, na NATO wao wanalinda kanuni ya kimataifa kwamba mipaka ya nchi haiwezi kubadilisha kwa nguvu. Maana Urusi anakwenda kubadilisha maeneo aliyoyachukua, anakwenda kubadilisha mipaka kwa nguvu. Njoo kwenye swala zima la uhusiano wa kihistoria na ushirikiano. Ukraine imekuwa ikishirikiana na NATO kwa miaka mingi sana. Baada ya kuvunjika kwa USSR miaka 1990 kupitia program kama Partnership for Peace, Ukraine alikuwa ni mshirika wa NATO. Na baada ya Urusi kuchukua eneo la Crimea mwaka 2014 na kuanzisha vita 2022, Ukraine akazidisha juhudi za kujiunga na NATO. Kwa hiyo uhusiano huo wa kihistoria na ushirikiano baina ya NATO na Ukraine ndio umepelekea NATO kuingilia vita hivi. Na jua tu kwamba NATO haipigani moja kwa moja na Urusi, bali inapigana na Urusi kupitia Ukraine. Ndio maana hujaona mahali NATO ametuma majeshi huko, la hasha, bali wanatuma silaha, wanachukua wale makamanda wao, wanakwenda kwa training, wanapitisha wataalam wa babe wa vita, wanawapitisha kinyemela kwenda huko kwenda kusaidia, wanasaidia kuingia kwa mamluki huko Ukraine ili kwenda kusaidia vita na mengineyo mengi. NATO ndo wanayafanya. Na unaweza pia ukawa unajiuliza Urusi anapigana na mataifa mangapi katika vita vyake hivi na Ukraine? Haya ni maswali ambayo najua ukipata nafasi ya kunisikiliza hapa na ukaelewa, basi kuna namna moja namna nyingine utakuwa umeondoa ukungu juu ya vita hivi vinavyoendelea duniani. Kwamba Urusi anapigana na mataifa mengi duniani, si Ukraine pekee. Ukitazama vita vya Urusi dhidi ya Ukraine ni vita ambavyo Urusi anapigana na mataifa mengi, hususan huu muungano wa NATO. Kwa hiyo kuna vita vya moja kwa moja kati ya Urusi na Ukraine, na kuna vita vya mgongano wa kisiasa na kiuchumi. Marekani, Umoja wa Ulaya na washirika wa NATO ambao wameweka vikwazo vikubwa vya kiuchumi dhidi ya Urusi na kuendelea kutoa sapoti kwa Ukraine. Sasa hapa napozungumzia Marekani, Umoja wa Ulaya na washirika wa NATO, ziko nchi nyingi sana. Kwa hiyo Urusi imekuwa ikijibu kwa kuimarisha ushirikiano na mataifa yasiyo ya magharibi kama China, Iran na Korea Kaskazini ili kutengeneza umoja wake pia kupitia mfumo wa BRICS. Na ukitazama Urusi anapigana na hayo mataifa kupitia misaada moja kwa moja kwa Ukraine. Mataifa mengi yanatoa silaha na msaada wa kifedha kwa Ukraine, jambo ambalo Urusi inaliona kama vita isiyo moja kwa moja dhidi yake. Kwa hiyo ukitazama Urusi anapigana na mataifa mengi huko Ukraine, na ndio maana Ukraine mpaka sasa hivi amefanikiwa kudumu kwenye vita. Kwa nini sasa inaonekana kama Urusi inapigana na mataifa mengi? Urusi inaonekana inapigana na mataifa mengi. Nimekueleza kwa uchache masuala ya mgongano wa kisiasa, vita vya moja kwa moja, misaada ya moja kwa moja kwa Ukraine, lakini moja ni ushirikiano wa kijeshi wa Ukraine na NATO. NATO haijashiriki moja kwa moja vitani, lakini msaada wake kwa Ukraine unamaanisha Urusi inapambana na nguvu za pamoja za Magharibi. Lakini pia njoo kwenye masuala mazima ya habari na propaganda. Urusi na nchi za Magharibi zinashindana katika kueneza taarifa na kushawishi maoni ya dunia. Wao Umoja wa Ulaya wana vyombo vyao vya habari vinatoa taarifa kuipendelea Ukraine hichi na hichi ili kuwapendezesha mabwana zao wafadhili, na Urusi naye amekuwa akipambana nao kweli kweli kwa kuhakikisha anatoa habari zile za ukweli pale wao wanapotoa propaganda. Lakini pia njoo kwenye vikwazo vya kiuchumi. Nchi nyingi zimepiga marufuku biashara na Urusi, jambo ambalo limeathiri uchumi wa Urusi. Kwa hiyo hiyo ni vita ya moja kwa moja. Natumai umenielewa mpaka kufikia hapo. Ila tu kwa uchache kabla sijaendelea, nikupe update kutoka kwenye uwanja wa kivita kile ambacho kimeendelea kushika hatamu huko. Na moja kabisa ni kwamba Rais Volodymyr Zelensky wa Ukraine amesema vita vya Iran vimesababisha mkwamo katika juhudi za kuvimaliza vita vinavyoendelea nchini mwake dhidi ya Urusi na hata kutatiza msaada wa silaha kutoka Marekani. Na amesema wajumbe wa Rais Donald Trump ambao ni Steve na Jared waliokuwa na jukumu la kuratibu mazungumzo na Urusi ili kuvimaliza vita vya Ukraine hivi sasa wanaongoza majadiliano kati ya Marekani na Iran. Lakini pia vikosi vya kijeshi vya Ukraine vimeshambulia makazi katika Jamhuri ya Watu Donetsk mara 8 katika siku iliyopita, huku watu wawili wakijeruhiwa. Ofisi ya kurekodi uhalifu wa kivita wa Ukraine dhidi ya utawala na serikali ya DPR imeripoti. Shukran kwa Baba ya Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.